Na mkumbuka mtazamaji, na wewe unaweza kushiriki nasi kwa maoni yako juu ya habari zetu kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kwa nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako, vilevile kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Twitter na Instagram kwa jina la Dodoma_TV. Karibu sasa mtazamaji, mimi ni Alfred Blahya na tuanze moja kwa moja taswira ya habari. Baadhi ya wananchi jijini Dodoma wametoa maoni yao kufuatia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kukutana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu huko nchini Ubelgiji. Wakizungumza na taswira ya habari, wananchi hao wamesema kuwa Mheshimiwa Rais ameonyesha ukomavu wa kisiasa na ni picha yenye kuleta taswira nzuri katika kudumisha umoja, mshikamano na upendo nchini.
Kwanza nimefurahishwa sana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukutana na Tundu Lissu kule Ubelgiji. Hii imeonyesha kwamba ni jinsi gani Mheshimiwa Rais Mama Samia amekomaa kisiasa. Amekomaa kisiasa na suala la upinzani yeye kwake sio tatizo, kwa sababu ile manake inaonekana kabisa kwamba tayari ilikuwa ni miadi ipo kwamba katika ziara yake, katika moja mambo ambayo atafanya pale Ubelgiji ni pia ni pamoja na kukutana na watu wa upinzani ambao ndo kama vile amekutana na Tundu Lissu. Ile katika siasa za upinzani au siasa za maendeleo, ile ni jambo muhimu sana amefanya. Ile maana yake ameionyesha dunia kwamba yeye hana tatizo na watu wa upinzani. Na pale kikubwa ambacho mimi ningeona cha kufanya sasa, awakaribishe warudi nyumbani, tukae nyumbani, tushirikiane, tujenge nchi. Kwa sababu kuna neno lake moja aliwahi kusema kwamba dunia nzima kuna nchi moja tu inaitwa Tanzania na wanaoishi humo ni Watanzania. Sasa awe ametoka Mtanzania kwenda nje ya nchi kwa shughuli zake binafsi, ama elimu ama biashara ama nini, lakini sio awe ametoka Mtanzania kwamba amekimbia nchi yake, sijui hali ya usalama sio nzuri. Hapana, hii tutatisha wawekezaji, tutatisha watu wanaotaka kuja kutalii katika nchi yetu. Kwa hiyo itatuondolea baadhi ya mambo. Kwa hivyo mama ameonyesha ukomavu wa kisiasa na ni jemedari.
Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kitendo alichokifanya jana cha kuongea na mwanasiasa mkongwe wa zamani Tundu Lissu, kwamba rais alionyesha kwamba uzalendo, alionyesha kwamba ni mtu ambaye hajali dini, hajali umetoka chama gani.
Anataka kudumisha umoja. Nafikiri ndio maana rais wetu akaamua kuongea na makamu wa chama cha Chadema. Sasa ninamwangalia kama rais mwenye mitazamo mingine, mwenye kuangalia nchi yetu iende mbali.
Na mtazamaji, ni baadhi tu ya wananchi jijini Dodoma wakitoa maoni yao. Na baada ya kutazama maoni ya wananchi hao, sasa mwenzetu Shani Nicholas amezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Fredi Turuka, ambapo ameanza kwa kumuuliza kuhusu mwelekeo wa siasa hapa nchini Tanzania.
Kufuatia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kukutana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema Tundu Lissu kufanya mazungumzo yale, unadhani nini mwelekeo wa siasa Tanzania?
Mimi kama mdau wa maendeleo naona ni hatua nzuri sana katika historia ya nchi na ni hatua nzuri katika maendeleo ya siasa. Na hata mimi binafsi niliposikia kwamba anaenda Ufaransa, atakuja hadi Ubelgiji, swali la kwanza nilisema hivi, atapata nafasi ya kuonana naye? Kwa sababu kumekuwa na sintofahamu nyingi kwa muda mrefu, huyu anasema hili, yule anasema lile, lakini kama nchi sio sisi peke yetu, hata wale pia waliokuwa wanatutazama nadhani walikuwa wanapata picha kama nchi hatuko sawa, sisi wenyewe ndani kuna mivutano, migogoro ya hapa na pale. Kwa hiyo nimeona ni hatua nzuri sana na ya muhimu, kwa sababu kwenye changamoto kama Watanzania na kama nchi, kama sehemu ya siasa, kama sehemu ya maendeleo, changamoto yoyote inayoweza kutokea ndani ya nchi ni sisi wenyewe kama Watanzania, aidha viongozi, wadau wa maendeleo, wadau wa siasa na wote kwa ujumla, kwa umoja wetu ndio wenye uwezo wa kumaliza na kutatua changamoto ambazo zinatukabili.
Sawa, sasa katika hili Katika jicho lako sasa la kiuchambuzi, unadhani Watanzania wamelipokea?
Kadri nilivyopitia kwenye mitandao ya kijamii, wengi wameonesha kuridhika. Wengi wameonesha kuridhika na hatua ambayo imeanza, na wengi nadhani wataendelea kuomba, na najua Watanzania walikuwa naomba pia, pamoja na kujaribu kufanya jitihada za kiupatanishi za hapa na pale za mawasiliano na nini. Nadhani pia wengi pia wataanza kuridhika nafsi zao, kwa sababu tuligawanika kama Watanzania, sio siri. Na unapozungumzia kiongozi, ni kiongozi bila kujali kwamba ana nguvu kiasi gani, lakini ana watu wanaomfuata, wale watu wana watu, watu wana watu. Kwa hiyo linapotokea jambo ambalo kundi fulani halijalizika, kama nchi ambayo tunatakiwa kwenda pamoja, tayari linaanza kuleta shida. Kwa hiyo tayari manake lile kundi ambalo lilikuwa na sitofahamu, lilikuwa na maumivu, linaanza kurudi. Lakini kama kuna kundi pia lingine halijapokea vizuri, mimi sijui wao wanawaza nini kwenye nafsi zao, kwa sababu sisi sote ni Watanzania. Lakini kimsingi wengi wamepokea vizuri, nimeona wachache wana comments. Sasa unajua kwenye watu wengi pia mawazo yanatofautiana, na kama tunavyozungumza lazima tuheshimu mawazo ya kila mmoja, uwezo wake wa kufikiri, mtazamo wake na nini.
Kuna mengi. Yes.
Lakini katika maslahi mapana ya nchi, katika maslahi mapana ya nchi, Watanzania walio wengi nina uhakika wamelipokea vizuri, nikiwepo mimi mwenyewe. Kama ninavyokuambia, mimi binafsi niliposikia naenda Ubelgiji, tena kuna mtu nilikuwa naye nikamwambia nadhani mama atakutana na Tundu Lissu. Na niliposikia amekutana naye nilifurahi, kwa sababu kuna watu walibeba mizigo ndani ya nafsi yao, mizigo ya, kwa sababu tunajua kilichotokea, tunajua jinsi swala lile lilivyoendeshwa, umeona?
Yes.
Tunajua wengi waliozungumza, inawezekana wengine walizungumza kisiasa, lakini sidhani kama ni siasa safi. Siasa safi na siasa nzuri ni ile pia inayojali utu, lakini inayojali ustawi wa taifa, inayojali mahusiano ya watu wote bila kujali huyu mtu yuko kwenye kundi lipi, ni mwanamke, ni mwanaume, amesoma, hajasoma, kijijini, mjini, nani, wote kwa pamoja. Hiyo ndio siasa safi.
Naam, ni Shani Nicholas huyo alipozungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kuhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukutana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu huko nchini Ubelgiji. Licha ya juhudi za serikali katika kuhakikisha maeneo yote nchini yanapata huduma ya maji safi na salama, hali ni tofauti katika mtaa wa Membe wilayani Chamwino mkoani Dodoma. Tuungane na Fredi Cheti kwa taarifa zaidi.
Kuwa na mradi wa maji ni jambo moja na maji kutoka ni jambo jingine, ambapo wananchi wa Membe wanasema kuwa licha ya uwepo wa mradi huo bado utokaji wa maji ni wa kusuasua.
Maji imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu huu mradi tangu umekamilika maji yamekuwa ni yani sio uhakika. Unaona? Kwa mwezi anaweza yakawepo kwa siku 3 au 4. Na sio hivyo tu, kuna muda anaweza ikatokea, yani anaweza kukata hata miezi 5 hamna maji. Unaona? Kwa hiyo mradi kidogo umekamilika lakini hauko vizuri. Unaona? Yaani maji yamekuwa ni ya msimu. Kama hivi leo unaona yapo, lakini baada ya siku 3 4, yani kwa kama ni bahati. Kwa hiyo mradi tunanufaika kwa namna moja au nyingine, lakini issue kubwa maji sio uhakika.
Umetunufaisha vizuri tu, saa zingine maji yanatoka, wakati mwingine yanakata, yanatoka tu, lakini wakati mwingine yakishakata ndio hivyo, miezi miwili mmoja hivi hayatoki.
Bwana Yusufu Madeje ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Membe, anakiri kuwepo kwa changamoto hiyo, huku akibainisha mikakati iliyowekwa na serikali yake ya kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma ya maji kwa wakati.
Ni changamoto, mradi huu uko mbali karibu na Kitabuli, na tulipokuwa tumeingia madarakani ulikuwa tayari mashine ile imeshakufa, na kwa sababu ilishakufa basi tumeanza kutafuta njia ya kupeleka umeme, na mwaka huu mwezi wa 11 tukafanikiwa kupeleka umeme pale, na baadaye wakaja kufunga vyoo nani, wakaja kufanya wiring, na baadaye mashine ilianza kutoa maji, lakini uko mbali. Lakini umeme ulioko pale hautoshelezi kufungua na mchana mpaka usiku, wakati viwanda vingine vimetulia. Ndio maana wanapata maji kwa mgao.
Inaelezwa kuwa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama ni muhimu kwa kukabili umaskini na magonjwa yanayosababishwa na maji, ambapo zaidi ya 80% ya Watanzania wanaoishi katika maeneo vijijini inaelezwa kuwa hawapati huduma hiyo ya maji safi na salama. Hivyo ni vyema serikali ikaweka mikakati ya kuhakikisha kila eneo linapata huduma hiyo. Fred Cheti, Taswira ya Habari.
Na zaidi ya 60% ya Watanzania wanatumia tiba asili ili kujitibu dhidi ya magonjwa mbalimbali kabla ya kwenda katika vituo vya kutolea huduma za afya au baada tu ya kupata pia huduma katika vituo vya kutolea huduma za kisasa. Mwandishi wetu Mariam Kasawa na undani wa taarifa hiyo.
Kaimu mkurugenzi wa huduma za tiba Wizara ya Afya Dr. Caroline Damiani amesema hayo leo Februari 17, 2022 jijini Dodoma wakati akifungua mafunzo kwa waganga wa tiba asili yenye lengo la kubadilishana uzoefu na kujadili changamoto na mikakati mbalimbali ya kukuza taaluma hiyo.
Wizara ya Afya imeendesha warsha kwa watengeneza dawa za asili pamoja na tiba mbadala kwa lengo kubwa la kuwajengea uwezo watengeneza dawa asili pamoja na dawa za tiba mbadala kwa ajili ya kuweza au kuona namna bora ambayo wanaweza kuzalisha dawa zenye tija zaidi kwa ajili ya kuimarisha afya za Watanzania. Kwa hiyo warsha hii imewaalika watengeneza dawa kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania, ambapo tunafahamu kwamba Wizara ya Afya imeweza kusajili dawa 73.
Amesema dhima kuu ya mafunzo hayo ni kuhakikisha dawa zinazotengenezwa na wataalam zinakuwa bora kuanzia katika hatua ya uoteshaji, uvunaji, utengenezaji na uhifadhi mpaka hatua ya kumfikia mlaji.
Tunatoa wito kwa watengeneza dawa wote nchini waweze kuzingatia maelekezo na maagizo ya Wizara ya Afya ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kutatua changamoto mbalimbali za kiafya, tukiwa tunaamini kabisa kwamba mchango wa tiba asili katika kuimarisha afya za Watanzania ni mkubwa.
Dr. Caroline amesema mpaka sasa Wizara ya Afya kupitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala imefanikiwa kujadili dawa za tiba asili 73, huku akiweka wazi kuwa kati ya dawa hizo 73, dawa 20 zilileta mafanikio katika kipindi cha mapambano dhidi ya Uviko 19.
Wote ni mashuhuda kwamba kati ya hizo dawa 20 zimetusaidia kwa kiwango kikubwa sana wakati wa kupambana na janga la maambukizi ya virusi vya korona kuanzia mwaka 2020 na mpaka sasa dawa hizo zimeendelea kutusaidia kwa kiwango kikubwa.
Aidha, Dr. Caroline amesema wameweza kujadili njia bora za kuhakikisha dawa za asili ziweze kupatikana kwa urahisi zaidi popote nchini na nje ya nchi.
Lakini pia tumejaribu kuona ni namna gani bora tunaweza kuboresha dawa hizi ili ziweze kupatikana kiurahisi, ziweze kutumika kwa watu wengi zaidi ndani na nje ya nchi, na ikiwezekana basi hata kwa mataifa mengine ambayo wanaweza kutumia na kunufaika na dawa hizi.
Mbali na hayo, Dr. Caroline amewataka kuungana na kuimarisha ushirikiano baina yao ili kupata nguvu ya pamoja katika jitihada za kuikuza taaluma ya tiba asili nchini.
Lakini pia sambamba na hilo, tumejaribu kuwajengea uwezo ni namna gani wanaweza kujikwamua wao wenyewe kama mmoja mmoja, ama namna ambavyo wanaweza kujiunga katika makundi madogo madogo, ili basi kwa pamoja waweze kupata nguvu ya pamoja ya kuweza kuimarisha upatikanaji wa dawa hizi zenye ubora na kiwango ambacho kinastahili.
Naye mwakilishi wa waganga wa tiba asili na tiba mbadala na mbunge wa Lushoto Mheshimiwa Shabani Omar Shekilindi ameipongeza Wizara ya Afya kupitia kitengo cha tiba asili na tiba mbadala kwa kuandaa mafunzo hayo, kwani amesaidia kwa kiasi kikubwa kuwajengea na kuwakumbusha sheria na taratibu na taaluma za tiba asili nchini.
Semina ilikuwa semina nzuri sana, ilituongezea uelewa wa kutosha. Kwanza kabisa jinsi ya kujisajili, jinsi ya kuandaa dawa yetu na mambo mengi na mengi. Na pia tulibadilishana mawazo. Baada tukishamaliza mjadala, tukishamaliza semina, tunabadilishana mawazo. Basi kwa kweli imekuwa na tija kubwa mno, kiasi kwamba namuomba mkurugenzi, ikiwezekana tukikaa hata miezi mitatu irudie tena semina hii, kwa sababu naamini tumejitambua vya kutosha. Sisi watu wa tiba asili na tiba mbadala kwa kweli tumejitambua vya kutosha. Tumshukuru sana mkurugenzi wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, tunamshukuru sana.
Pamoja na hayo, Mheshimiwa Shekilindi ameiomba serikali kuendelea kuinua taaluma ya tiba asili, kwani waganga wengi vipato vyao ni vidogo kukidhi malengo yao ya kuwahudumia wananchi.
Tuiombe serikali yetu sasa iendelee kutuinua sisi, kwa sababu wengi wetu hawana vipato, vipato vyao ni vya chini sana. Kwa hiyo ino namna gani serikali yetu ione namna gani ya kusaidia watu hawa tiba mbadala na tiba za asili. Ikiwezekana hata tuwe na mashamba makubwa, serikali itupe mashamba makubwa tuweze kupanda dawa zile. Lakini pamoja na hayo pia ifikie hatua sasa serikali yetu ituwezeshe mmoja mmoja.
Kutoka Dodoma, Mariam Kasawa, Taswira ya Habari.
Na mtazamaji, sasa tunapata mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena kukuletea taarifa nyingine. Usiondoke, hii ni Taswira ya Habari.
Okay, poa basi tutarejea baadaye. Mambo vipi? Unatazama Morning Power.
Ni kila siku za wiki Jumatatu hadi Ijumaa saa 1 kamili asubuhi hadi saa 3.
Utakuwa nami Lucas Godwin na mwenzangu ni Mariam Matundu, Dodoma TV, Chiliamonga.
Morning Power. Touchline, muda wa kugusa michezoni, viwanjani, ubishi wa mashabiki, mijadala, gumzo mtaani ni kila Ijumaa kuanzia saa 2:30 usiku hapa Dodoma TV. Touchline.
Na mtazamaji, hii ni Taswira ya Habari na sasa tumerejea kukuletea taarifa nyingine. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro ametoa uamuzi wa kurudiwa kwa mnada wa vitalu vya uwindaji kitalii vilivyobainika kuwa na dosari. Taarifa hii inaletwa kwako na Mindi Joseph.
Ilikuwa ni Februari 9 ambapo Waziri Ndumbaro alikutana na makampuni yanayojihusisha na uwindaji kusikiliza malalamiko na changamoto za mnada wa sita wa vitalu vya uwindaji wa kitalii. Na hapa Dr. Damas Ndumbaro anatoa uamuzi kuhusu vitalu vilivyobainika kuwa na dosari virudishwe kwenye mnada mara moja.
Uamuzi. Kwa kuwa nimebainika kwamba shughuli za uwindaji wa kitalii sio miongoni mwa malengo ya Trophy Belt Tanzania Limited, hivyo kampuni hiyo haina uhalali na haiwezi kujihusisha na shughuli za biashara za uwindaji wa kitalii. Natoa uamuzi kwamba vitalu vinne ambavyo Trophy Belt Tanzania Company Limited ilishinda kwenye mnada wa sita virudishwe kwenye mnada mara moja. Kwenye hili swala la pili linalohusu kampuni ya Bushman, kitalu kinarudi mnadani, lakini na Bushman aandikiwe barua kukumbushwa kuwa makini na kufuata maelekezo na mafunzo ambayo walipewa.
Naye mjumbe wa chama cha uwindaji wa kitalii TAHOA Webster Kapaliso, baada ya maamuzi hayo alikuwa na haya ya kusema.
Ni maamuzi ambayo yametenda haki kwa upande wa wale waliokuwa wanastahili kutendewa haki hiyo na wameweza kurejeshewa na kupata haki yao. Kwa wale waliokuwa wamelalamika, na wao pia naweza nikasema pia wamepata haki yao ya yale waliokuwa wamelalamika, kwa sababu wamepata nafasi ya kusikilizwa kwa kuleta malalamiko yao. Lakini kama tunavyofahamu, siku zote haki inapotendeka si watu wote wanaweza wakafurahia, wengine watabaki wananungunika. Lakini maamuzi ya serikali kwangu mimi ninayaona kwamba ni maamuzi sahihi. Serikali imesimama kwenye nafasi yake na imetenda haki.
Dr. Ndumbaro anasema katika shauri la kampuni ya Kilombero North Safari Limited imeshindwa kuthibitisha malalamiko yake kwa kiwango cha mizania ya ulinganifu. Kutoka Dodoma, Mindi Joseph, Taswira ya Habari.
Na wafanyabiashara wa matunda aina ya pears jijini Dodoma wamelalamikia kudolola kwa soko la matunda hayo kwa msimu huu hapa. Taarifa zaidi na Yusuf Hassan.
Wafanyabiashara hao wanasema tangu msimu wa matunda hayo uanze bado hayanunuliki sana, hali ambayo inapelekea matunda hayo kuharibika kwa wingi.
Changamoto zake kubwa mno yanapofika kwanza kwenye ukomaaji, kuna swala la kuharibika. Bora sasa hivi yanapokuwa bado machanga kidogo, yani mabichi kidogo, yanafikia sehemu kidogo, changamoto yake inakuwa ndogo kidogo. Lakini changamoto yake inapokuwa yamekomaa, yanaenda kwenye kuiva, changamoto kwenye kuharibika. Kama utakuwa umechelewa shamba kukosa kutoka kwa wakati, umeona. Kwa hiyo yakifika mjini yanaweza ukatupa mengi na ukauza machache.
Biashara ngumu kwa sababu yapo mengi, sisi tunaolangua tu wachache, alafu wateja hamna. Kwa watu wanatembeza kwa matoroli.
Kwa sasa soko peasi, sasa peasi ndo lipo sasa hivi na wiki. Ila kidogo biashara imekuwa finyu. Kwa na hali ya uchumi sasa hivi. Upatikanaji ni wepesi kwa sababu watu wakulima wengi wanaingia, wanazileta. Ila tu biashara kwa sasa kidogo ipo chini.
Aidha, wafanyabiashara hao hawakusita kutoa wito kwa wakulima kuendelea kulima matunda hayo.
Fursa iongezeke, kama wapo wanahitaji kulima iongezeke. Kwa sababu gani sasa hivi inaanza japo biashara ngumu, lakini biashara kidogo ipo.
Hii inachanganya matatu inakaa kwa sababu kwanza inakuwa tayari ishaingia kwenye soko, wateja wote wanakuwa wanaifahamu, basi inakuwa biashara yake iko vizuri. Sasa bei yake kama hivi sasa tunanunua kiroba shilingi 50,000. Kwa hiyo kwa mwezi huo naokuambia mwezi wa tatu, kiroba mpaka shilingi 70,000 mpaka 75 mpaka 80.
Kwa upande wao, baadhi ya walaji wa matunda hayo wamesema kuwa kumekuwa na desturi kwa watu kutopenda baadhi ya matunda kutokana na sababu zao binafsi mpaka apate maradhi ama ushauri wa kitabibu.
Kila binadamu anatakiwa ni lazima kwa siku ale matunda, lakini kuna wengine hawawezi kula matunda mpaka waambiwe na daktari, na kuna mwingine sio kawaida yake kula matunda, ila kuna watu yani duniani ni wengi lazima wale matunda, na kuna mwingine hata mchana chakula hali anakula matunda, usiku anaweza kaa tena hata hali chakula anakula matunda. Kwa mimi binafsi ninavyojua matunda anakula mara nyingi sana.
Mara pengi sana ninachokiona mimi ni kipato, kwa sababu kama matunda wengi sana hakuna asiohitaji kula matunda, ila ni kipato cha kununulia hayo matunda, mara pengi ndio inashindana sana.
Katika masoko mbalimbali mkoani Dodoma, kwa sasa matunda ya mapeasi yanapatikana kwa wingi yakiwa na faida lukuki mwilini na msimu wake ukidaiwa kuisha mwishoni mwa mwezi wa 4. Kutoka jijini Dodoma, Yusuf Hassan, Taswira Habari.